Pale mimi naweza kuwaambia kwamba nyinyi mnawaogopa hawa watu, na ndiyo maana ligi ina timu 16, ni timu 14 peke yake ndizo zinazocheza ratiba ya saa 8. Nyi waandishi wa habari, mmewahi kuona Simba wanacheza saa 8 au Yanga?
Kwa mchezo namna gani, lakini pia namna ambavyo Pamba waliingia kuwakabili Simba Sports.
Yeah, mimi nafikiri kwa mchezo ambao umeamuliwa na ubora na positions za timu zote mbili. Ubora wa Simba umeamua game tu. Haukuwa mchezo mgumu sana kwa Simba, lakini ulikuwa mchezo mgumu zaidi kwa Pamba, kwa sababu position yao kwenye ligi haiko pazuri, wako chini chini kule wanahangaisha, na nadhani wanabakiwa na mechi mbili, sijui kama mbili au tatu zilizobaki. Kuna wakati fulani hivi kucheza na timu kubwa kuna mpango kazi lazima uwe nao. Usione aibu kujilinda unapocheza na timu kubwa, kwa sababu yenyewe kuna vitu vingi na kushinda. Ukitaka kupishana nao kwa ubora wa Simba na Pamba, hauwezi kufanya hicho kitu ukabaki salama. Kwa hiyo kwangu mimi nilidhani mwalimu approach yake kwa dhidi ya Simba haikuwa nzuri, haikuwa sawa sawa. Watu hawatoshangaa Pamba kufungwa na Simba, lakini kitakachowashangaza ni idadi ya magoli. Si story kufungwa goli 5, 6, 7, lakini ukifungwa 1, 2, lakini umefungwa na Simba hakuna shida yoyote. Inategemea na game ilikuwaje. The way ilivyokuwa game wangeweza hata kufungwa goli 8 kwa sababu ilikuwa ni game ya upande mmoja.
Unamrate vipi Ahoua? Leo amefunga goli 3. Kuna kipindi wana Simba wanazungumza kwamba kuna muda anakuwa yuko slow, lakini leo amepatia timu goli 3, yeye mwenyewe pia ameondoka na tuzo ya man of the match, lakini pia na mpira.
Ningeshangaa kama nisingeulizwa swali hilo, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao sijawahi kusema kama sio mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji ambaye anapaswa kuongeza umakini, kuongeza na ubora, hasa inapokuja kwenye mechi ngumu na kubwa. Mechi ya Pamba, sina shida mimi na Ahoua. Of course naweza kuadmit kitu kimoja tu, amefunga magoli mawili mazuri sana. Free kick, quality ya mpira ulivyopigwa, that was fantastic. Hakuna goalkeeper anaweza kuzuia pale. Lakini header always magoli ya kichwa huwa ni mazuri. The effort aliyofanya na kufunga fantastic. Shida yangu mimi na Ahoua ni ugoigoi when it comes kwenye mechi ambazo zinamtaka mchezaji wa aina yake kuinuka na kuibeba timu. Huwa haonyeshi hicho kitu. Lakini when it comes to Pamba, si unacheza na Gold, funga hata magoli 6, mimi I don't care. Lakini tucheza cha Confederations Cup, I want to see you hii quality ulioweka hapa against Berkane, then mimi nitasema this is a player. Yes.
Mchezo uliopita mwalimu alianza na Deuce Mukwala, leo hii ameanza na Christian Ateba, amempa magoli mawili. Watu wanakuwa wakizungumza kwamba Simba bado hana namba 9 ambaye amekamilika. Kwako performance ya Ateba leo hii unazungumzaje, lakini kwenye eneo hilo pia la ushambuliaji kwa upande wa Simba,
Kukamilika sijui ina maana gani kukamilika. Naam?
nahisi kwenye ufungaji?
Score inategemea tu na movement na moment ya wakati huo. Ndio maana wakati mwingine hata mabeki wao wanafunga pia. Lakini kwangu mimi kufunga ni tukio la mwisho kabisa kwenye mpira, baada ya matukio mengine ya mpira kufanyika. Kwa hiyo namna gani wewe unakuwa unahusika kwenye matukio mengine ya mpira, regardless unafunga au kufunga. To me you can be a good striker, namna unavyocheza mpira wenyewe. Football is an art. Namna ya kucheza kwanza kabla ya kumalizia hilo tukio la mwisho. Naweza kukupa mfano, wakati fulani hivi Chelsea ilikuwa inacheza msimu wa kwanza wa Didier Drogba. Ali struggle sana. Lakini Drogba alimaliza ligi akiwa maisha yake ya kucheza EPL akiwa kama mfungaji bora Afrika wa EPL, mfungaji bora misimu miwili, legend amemaliza pale. Lakini alivyocheza msimu wa kwanza kabisa, kila mtu alikuwa anazungumza kwamba he doesn't score na nini na nini. Na alikuwa ametoka Marseille ambako kulikuwa anafunga sana, sio? Lakini Mourinho alisema itafika wakati kitatokea hicho wanachokitaka watu wakione, kile ambacho walikuwa wanakiona wakati anakifanya Marseille. So to me ni namna gani involvement ya mchezaji anavyojihusisha na mchezo. Him being a striker atakuja atascore tu. Na ukiniambia kati ya hao watu wawili, the player ambaye namrate kama good striker ni Mukwala. I've been open and clear.
Mara mwisho tumezungumza Mbwenu, ukasema ungekuwa na mamlaka ndani ya bodi ya ligi mara baada ya barua ya Young Africans kutoka CAS kurejeshwa, ungesema kwamba Tarehe ipangwe.
Yes. Yeah.
Tarehe imepangwa, lakini maoni pia yameibuka upya tena kwamba kulikuwa kuna taarifa za uchunguzi unafanyika, lakini hakuna chochote, lakini tarehe imetoka.
Yes, bahati nzuri sana tumeongea siku ile jioni. Tumeamka asubuhi na ratiba. Ilikuwa nzuri sana. Na of course mimi ni katika waliofurahi. Kwa sababu mpira wetu tunapaswa kuongoza katika njia ambazo hatuhofii hofi, hatuna makando kando. Nilisema mimi timu hizi mbili ndio timu zinazoonea wengine, sio timu zinazoonewa. Mimi siwezi kuamini kama Simba inaweza kuonewa au Young Africa inaweza kuonewa. Ila hizi ni timu ambazo zenyewe zinaonea wengine. Na hata TFF na bodi ya ligi wakiwepo pale, mimi naweza kuwaambia kwamba nyinyi mnawaogopa hawa watu. Na ndiyo maana ligi ina timu 16. Ni timu 14 peke yake ndizo zinazocheza ratiba ya saa 8. Nyi waandishi wa habari, mmewahi kuona Simba wanacheza saa 8 au Yanga? Lakini si ni ligi hiyo hiyo ambayo JKT na timu zingine zote zinacheza saa 8. Why not Simba? Why not Yanga? Zenyewe zinacheza ligi ya wapi? Lakini kwa sababu TFF wanawahofia Simba na Yanga, nguvu walioipata Simba kusema si hatuchezi, hata kama walikuwa na sababu, lakini tu kusema hatutocheza au hatutoshiriki mchezo ni kwa sababu they feel they are big. Na Yanga leo wanasema hawachezi hata kama wameshindwa kwenye kesi, kwa sababu they feel they are big. Na nani amewafikisha hapo hao? Tuliwafikisha hapo ni sisi wa Tanzania. Wako watoto tu mtaani hivi, wakikusikia unasema au wakiona umeandika kitu, watakwambia Yanga ni timu ya serikali bwana. Sisi tuna waziri fulani. Simba the same. Watu watakutajia mpaka wamefanyaje? Wamegombea uhuru kwenye nchi hii. Watakwambia kama sisi tumegombea uhuru bwana. Sisi ndio timu fulani. Na kwa sababu hii haianzii kwao, inaanzia hizi timu ndio zimegawa nchi yetu. Sawa, wako mawaziri ambao wanazipenda hizi timu, wako viongozi wakubwa serikali wanazipenda hizi timu. Sometimes wanashinikiza mpaka maamuzi kwenye hizi timu. Wako viongozi wa chama wanazipenda hizi timu. Sasa tulipofikia ni kama tulikuwa tunafuga watu au mifugo hivi, alafu imenenepa imetoka kwenye zizi. Hatuwezi tena. Tulipofika hapa tunakwama kwa sababu hizi timu ni kubwa.
Jemedari.
Sawa. Kwa hiyo kilichofanyika kwangu mimi of course ni sawa sawa. Haya basi tuzungumzie kuhusu uchunguzi. Kwani Yanga wakati wanapeleka swala lao CAS, walijua kuna uchunguzi au hawakujua? Jibu ni kwamba walijua kwamba kuna uchunguzi. Kwa nini hawakusubiri uchunguzi? Waliamua kupeleka jambo CAS. CAS ndiyo sehemu ya mwisho kabisa ya kumaliza migogoro ya michezo duniani ambayo katiba za mashirikisho yote iwe ya nchi, si CAF, FIFA wanaitambua CAS kama ndiyo sehemu ya mwisho ya kumaliza mgogoro wa michezo. Malizwa na CAS imeisha. Ukirudi huku what next? Kama TFF na bodi ya ligi na Simba wangeshindwa kesi, maana yake sisi Yanga wangepata pointi 3. Si ndio? Kwa sababu Yanga waliomba pointi 3. Waliomba na tarehe ya shauri dogo lilikuwa tarehe, yaani kuwazuia bodi wasipange tarehe. Kama wangeshinda Yanga, maana yake bodi wasingepanga tarehe na pia wale wangepewa pointi 3. Si ndio? Wameshindwa, what next? Bado uchunguzi ni wa nini? Kama uchunguzi ulikuwa ni kitu muhimu, Yanga walipaswa kusubiri uchunguzi ili wa exhaust committees za ndani. Lakini wao hawakuona huo muhimu, wanautaka leo baada ya kushindwa kesi.
Wanasema hawana imani na bodi.
Sijui tafsiri yake sana sana unapokuwa unakosa imani na bodi, sio? Unakosa imani na bodi ambayo inasimamia ligi. Kwa hiyo unaikosa imani kwenye mechi moja tu dhidi ya Simba. Kwa hiyo utakapokwenda kucheza na JKT, hao wao ndio watasimamia. Utakapokwenda kucheza na Pamba, hao wao ndio watasimamia. Imani huko inakuwa ipo, isipokuwa mcheza na Simba au kwenye shughuli la Simba ndio imani haipo. Mimi nadhani ningewaunga mkono kama wangesema bwana, hawa uendeshaji wao wa ligi na kila kitu, hawa bwana sisi hatuna imani nao, sisi tunakaa pembeni.
Wasusie
Kama wanaweza kususia mchezo mmoja, why not zote? Kwa sababu si mchezo mmoja tu katika kanuni zilizopita ungeweza kukushusha madaraja mawili. Kama leo unaweza kukunyima alama 15 ikakunyima ubingwa. Timu zote zinapoanza ligi zinatamani ubingwa. Wewe hutaki ubingwa, unasema mimi sitaki kucheza, upoteze alama 15. Kwa nini unashindwa kususia mechi zingine?
Kelele za bodi kuwa huru nadhani zina tija kwa timu.
Uhuru maana yake nini? Tuanzie hapo.
Wanasema bado ipo chini ya TFF. Haina mamlaka kamili yenyewe kama yenyewe, pia haichagui viongozi wake yenyewe.
Bodi ichague viongozi wake wenyewe.
Yani bado ipo katika muhimili, yani bado ipo katika muhimili wa TFF.
Bodi ya ligi kuu ya ligi ni chombo cha TFF kilichoundwa mahususi kwa ajili ya kusimamia ligi za TFF.
Bodi ilianza kama kamati ya ligi. Ilikuwa ni kamati ya ligi. Mashindano yote ya TFF yalikuwa yako chini ya kamati ya mashindano. Idara ya mashindano ambayo ina kamati ya mashindano. Sawa? Mimi nimewahi kuhudumu hapo nikiwa kama mkurugenzi wa mashindano ambaye ndio katibu wa kamati ya mashindano. Sawa sawa. Lakini baadaye ikaundwa hiyo kamati ya ligi ambayo ilikuwa kazi yake ni kusimamia ligi kuu tu. Baadaye hiyo kamati ikabadilishwa ikawa bodi, ikaundwa bodi ya ligi. Bodi ya ligi ilikuwa inaitwa bodi ya ligi kuu. Sawa? Kwa sababu ilikuwa inasimamia ligi kuu tu. Ligi zingine zote zilibaki TFF. Wakaongezea daraja la kwanza ambayo inaitwa Championship, wakaongezea daraja la pili ambayo inaitwa First League. Ligi zingine zilizobaki ziko TFF. Ligi ya wanawake iko pale TPLB sijui lakini
TPLB hivyo hivyo, sawa sawa. Sahihi, twende. TPLB.
Alafu ligi kwa mfano iko kwenye soka la kamati ya wanawake huko. Alafu kuna FA inasimamiwa na idara ya mashindano na kamati ya mashindano. Kuna hizi zingine ligi zingine sijui mabingwa wa mikoa sijui nini nini wako huko. Sawa sawa. Sasa kama hiki ni chombo cha TFF kimeundwa mahususi kwa ajili ya kusimamia ligi zake. Na nani?